Mimi nilikuwa kijana kanisani, kijana kabisa, nilikuwa maarufu sana kanisani. Baba askofu wangu alikuwa ananipenda sana, na kanisani naongoza kama vijana hivi. Sasa mimi nataka kuchumbia, lakini sijui nitamchumbia nani. Grace mke wangu tulikuwa tunasali kanisa moja. Sasa akachumbiwa, mimi sijamchumbia. Akachumbiwa. Akachumbiwa na jamaa mmoja jina yake anaitwa Nshama, namkumbuka mpaka jina. Mimi nilikuwa viongozi wa vijana, akaniambia kaka Gwajima, nimechumbiwa na kaka mmoja anaitwa fulani, ila sijajua kama ni mapenzi ya Mungu au sio, na kushirikisha. Kwa sababu mimi kushirikishwa oye. Akaniambia Grace, akaniambia mimi nilikuwa kijana wa kiroho kuliko vijana wote, na waongoza vijana wote na wasaidia, na kushirikisha kaka Gwajima ili tumuombe Mungu tujue ni mapenzi ya Mungu. Nikasema safi kabisa. Kumbuka mimi sijawahi kumwambia wala yeye hajui, ila mimi ni maarufu. Nimeshirikishwa kumwombea mtu ambaye na mimi mwenyewe nafanya nini? Nampenda. Mungu hapo Mungu atajibu nini sasa? Mungu atajibu nini? Sasa mimi kusema kweli sikuomba, kusema kweli sikuomba. Niwe mkweli. Kwa hiyo nikawa namwambia Da Grace, wewe tuendelee kuomba, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Tuendelee kuomba, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Miezi 6 imepita, jamaa yupo anasubiri. Tuendelee kuomba, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Baadaye siku moja akaniambia Mungu amenipa jibu. Nataka nimpelekee, nimpe jibu. Kipindi kile tulikuwa hatuna utaratibu kama wa kanisani hapa. Anafanya kazi mahali, nataka nimpelekee jibu. Lakini kwa sababu yule ni kaka, mimi siwezi kwenda kwa yule kaka peke yangu. Naomba unisindikize. Kusindikiza oye. Kwa hiyo wakati namsindikiza sijamuuliza anakwenda kumpa jibu gani, ila moyo na wasiwasi sana. Najua nimepigwa leo, lakini nimeokoka, nampenda Yesu. Tukaenda mpaka nyumbani kwa yule bwana. Kufika pale, hodi karibu, na yeye ananifahamu mimi sababu na mimi ni mtu maarufu. Mimi nilikuwa maarufu tangu nikiwa mdogo. Wale waliosoma na mimi, Costa naona hayupo leo. Waliosoma na mimi nikikutazama machoni kama una mapepo, na mimi ni mwanafunzi lakini unaanguka chini ti. Kwa hiyo shuleni walikuwa wananiita askofu nikiwa mwanafunzi kuanzia O level. Sasa tumekwenda kwa yule bwana. Tumekaa kwenye makochi, kaleta soda, yuko vizuri yule bwana, yuko vizuri, ana gari pale imepakiwa gari pale. Alikuwa anafanya kazi nafikiri Amref, yuko vizuri, kuna Land Cruiser hapo na nini na nini na nini na nini. Mimi mwenzake na mabuti tu. Lakini na upako. Nataka nikwambie jambo, fedha na dhahabu sina, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Vijana, usitengeneze ngongoti. Eti leo unajidai kwamba nimesoma, nimemaliza form 6. Mwambie huyo mchumba wako hapa darasa la 3 tu, ila mafuta yapo. Kumpenda Mungu kupo, ili atakapoolewa na wewe ajue kabisa kwamba tutapambana darasa la 3 hivyo hivyo.
Sasa tukakaa kwenye makochi, kafunguliwa soda pale, tukanywa. Akamwambia, kaka Nshama, sasa nataka nikupe lile jibu. Mimi sasa nikachukua soda yangu nitenge niwaachie wazungumze. Si ndio ndugu zangu eh? Mimi nilikuwa na hekima, nikachukua soda yangu nikaenda pembeni kule kabisa kwenye dining pale nikakaa na soda yangu. Ila anakuwa anaangalia kwa chini chini hivi. Ghafla yule bwana akatoka pale alipokuwa amekaa. Anazunguka zunguka, anazunguka zunguka, anazunguka zunguka, zunguka zunguka, zunguka zunguka. Anamwambia kaka Nshama nini? Anasema natafuta Piriton nimeze. Natafuta dawa ya usingizi nimeze. Nini? Nilikuwa na matumaini makubwa. Sasa huyu dada yako kanigeuzia kibao kasema ameomba, ameona sio mapenzi ya Mungu. Nikamwambia pole kaka, pole sana. Kaambia mambo ya dunia hayo. Mambo ya, akasema moyo wangu umeumia, siwezi kulala. Naomba mnisindikize tukanunue vidonge vya usingizi. Kwa tukaondoka naye tena, tuko watatu. Tukapita kwenye duka, kanunua vidonge vyake si viwili, si vingapi, si Valium. Akachukua na maji hapa hapo dukani, akameza. Huyo. Na mimi nikamsindikiza Grace mpaka kanisani, nikaondoka zangu. Nisikize vizuri. Anisikia vizuri. Miaka 25 baadaye, mimi niko Dar es Salaam, niko mchungaji. Nimekaa hapo nje, nikamwona jamaa fulani anapita kwa pale nje pale, namna yake ya kutembea ni kama yule jamaa yule wa miaka ile. Anafanana Nshama huyu. Nikamwambia mkimbie huyo. Kimbia, ni yeye. Umenikumbuka? Nimekumbuka bwana. Uko wapi? Niko hapa mimi napiga injili ya Yesu hapa. Ulienda wapi? Mimi nilienda nje ya nchi nikarudi. Mimi nimeamua kuwa mchungaji ndugu yangu. Mimi bwana kule nilikuwa nafanya kazi ya mrefu, nilifukuzwa, maisha yamekuwa magumu. Sasa hivi unavyoniona hapa, niko hapa natafuta kazi, nisaidie ndugu yangu. Karibu bwana, angalau kunywa kunywa maji hapa. Baada ya miaka miwili amefariki. Kwa hiyo unaona sasa, kumbe Grace alipoangalia hivi aliona mpaka kifo. Unaona zidi kuongozwa na Mungu eh? Aliona mpaka nini? Mpaka kifo. Aliona ujane ule pale unaita njoo, njoo, akaupiga chenga hivi. Hii ina maana Mungu akupe macho ya kuviona vitu kama vinavyoonekana kwa jina la Yesu. Lakini yule bwana alikuwa na mali nyingi, amefunikwa na mali, amefunikwa na utajiri, amefunikwa na nyumba nzuri, amefunikwa na kazi nzuri, amefunikwa na mwonekano mzuri, kumbe ndani hamna kitu. Kuna kifo ndani. Kwa hiyo vifuniko vya kichawi vinabadilisha unavyotakiwa kuonekana. Kwa hiyo mapepo anakaa katikati ya wewe na unayemtazama hivi. Ukimtazama, attitude, mtazamo ulionao juu yake unabadilika. Mtu anakuangalia kabisa hivi, anakuona binti mzuri, lakini unafanana na Jomo Kenyatta, unafanana na marehemu Mwai Kibaki. Kwa hiyo pepo huyu hajaingia ndani yako, lakini anakaa kati yako na wanaokuona, ili wanaokuona attitude yao kuelekea wewe ibadilike. Namba 3, kuna mapepo wanakaa ndani ya mtu, wanabadilisha sura ya mtu, wanafunika sura yake, wanaibadilisha, anakuwa sio yeye ambaye anavyotakiwa kuonekana. Sura inabadilika kabisa. Ndio unamkuta mtu uso unawasha, unakuta mdomo unawasha, meno yana tatizo, amebadilishwa. Ila yeye hajui, anawaza ni tatizo la asili. Shetani ni bingwa wa kufunika. Hebu sema katika jina la Yesu, kuanzia sasa kifuniko cha kichawi Nilichofunikwa ili nionekane nisivyo na kivunja kwa jina la Yesu. Naomba uwe makini sasa, wakati huu ni wa vita. Haya sio mahubiri, hii ni nini? Vita. Kila mtu nataka avunje vifuniko vyake. Naweza kukaa tu, niko salama. Kila mtu nataka avunje vifuniko vyake. Wewe hapa ulipo sio huyu, kwa sababu Mungu anainua watu kupitia watu. Kuna mtu anakutafuta wewe halafu hakuoni. Ni kama ambavyo mamajusi wa mashariki kuipata nyumba ambamo Yesu amezaliwa ilibidi waongozwe na nyota. So there is someone in business, someone kikazi anakutafuta, ila kuna nguvu katikati ya wewe na anayekutafuta, umefunikwa. Jamani, mimi ni mwanasiasa na wasikia wanasiasa wanaongea kabisa, kuna mpinzani wangu fulani naomba unifunikie. Kuna jini linaitwa Puyanga. Linaitwa nini? Puyanga. Umtupie huyo mpinzani wangu, au anapuyanga, mara anagombea Ilala, anagombea Temeke, anagombea nani, anagombea Sengerema. Puyanga. Unashangaa mtu tabia yake ya asili inabadilika, muonekano wake wa asili unabadilika, kumbe amefunikwa. Hebu sema kwa jina la Yesu, yeyote aliyenifunika kichawi, kuanzia leo vifuniko vyote namrudishia yeye kwa damu ya Yesu. Unakuta mtu ana tabia nzuri, ni binti mzuri, ana muonekano mzuri, ila hawezi kuolewa. Kwa nini? Wamemfunika, wamezuia. Unakuta mtu ni genuine, ni maskini, anahitaji msaada, hawezi kusaidiwa. Wale ndugu zako wenye uwezo wa kukusaidia hawakusaidii wewe, badala yake ndugu yako anasaidia watu baki ambao wala si ndugu zake. Kumbe si kwa sababu yake yeye, ni kwa sababu wewe umefunikwa ili usionekane. Kichawi, wachawi wapo. Mchawi anakufunika wewe, anayekuangalia. Mimi nikwambie jambo. Let me tell you something. Ulishawahi kuwaza kwa nini mchawi anaweza kupotea mahali? Mko hapa piu, anapotea. Siku moja hapa hapa mzee mmoja ametoka Lugoba. Ametoka Lugoba hapo. Amekuja hapa kanisani. Sasa anataka kuteremka kwenda Manzese. Mchungaji wetu akamwambia, mzee nikupe lifti. Hicho anachokuambia kimetokea hapa. Mzee nikupe lifti. Kakaingia kale kazee, kakakaa kiti cha mbele. Mchungaji anaendesha, anateremka hii barabara mchungaji. Alipokuwa anateremka, ukifika pale Ubungo kwenye mataa, mbele ya gari ya mchungaji kuna lori la mbao. Kuna lori alikuwa la mbao, lilikuwa linateremka kutoka huku Kibo, linateremka hivi. Liko mbele. Kale kababu kamekaa pale mbele, kalikuwa na fimbo, kakanyosha kwa yule Masai, kakafanya kakapiga mruzi. Masai, huyu mchungaji anashangaa, Masai alitoka kwa anakimbia aje akate barabara, akaja kuingia kwenye hiyo lori. Kwa nyuma, mchungaji yuko nyuma ya lile lori, wanaangalia chini, yule Masai amenasa zile nguo zake zimenasa kwenye lile lori, anaburuzwa, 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 anaangalia, anaangalia, yule mchungaji anaangalia. Sasa yule mchungaji akauliza kale kababu, mbona nimekuona umepiga mruzi, alafu Masai kaja na Masai katumbukia ndiye anaburuzwa. Kababu kakachia akasema, hajaburuzwa mtu hapo. Yule mtu Masai niko naye hapa, nimemchukua niko naye hapa. Kakamwambia kinachoburuzwa humo ndani ni nini? Kakamwambia hayo ni macho yako tu, lakini niko naye hapa. Anakauliza wapi? Mimi ni mchungaji. Kanasema ndio niko naye hapa. Yaani kamekaa kwenye gari ya mchungaji, kana mtu kamemchukua pale, lakini macho ya kibinadamu yameona amepata nini? Amepata ajali. Unaona damu kabisa, unaona anaburuzwa kabisa, kumbe sio. Shetani ni kerubi afunikae, Anakufunika namna ya kuona unachokiona sivyo. Wewe muonekano wako huu ni sio huu. Mbele ya wale ambao wanatakiwa kukusaidia, wanatakiwa kushika mkono. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa ujasiri. Sema kwa ujasiri. Fumba macho, sema kwa ujasiri. Sema kuanzia sasa, mtu yeyote aliyenifunika kichawi, navunja vifuniko vya kichawi kwa damu ya Yesu. Uso uliofunikwa, achia. Biashara iliyofunikwa, achia. Elimu iliyofunikwa, achia. Watoto waliofunikwa, achia. Mahusiano yaliyofunikwa, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia biashara, achia uso, achia akili, achia moyo, achia watoto, achia, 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 achia.